Zaidi ya saini milioni 4 za BBI zimeng'oa nanga katika maeneo mbalimbali nchini. Hapa jijini Nairobi, viongozi mbalimbali wa chama cha ODM Edwin Sifuna wamemtaka Naibu wa Rais William Ruto kuweka wazi msimamo wake kuhusiana na mabadiliko ya katiba. Na kama anavyoarifu Musa Sala, zoezi hilo limezinduliwa maeneo mengine nchini.
Viongozi kutoka chama cha ODM na Jubilee wamezindua zoezi la kukusanya saini za ripoti ya BBI hapa jijini Nairobi. Wakiongozwa na katibu mkuu wa chama cha ODM Edwin Sifuna, viongozi hao walisisitiza kuwa mabadiliko ya katiba yatasitisha ukabila nchini.
Ukabila pia imezidi. Kuna watu wengine hata kama amesoma akipeleka barua yake, wakiangalia tu jina wanaweka kando. Wananchi vijana wengi hapa wanaanza kuumia. They can't get employment na madigrii imejaa. Kwa hivyo hii vitu mbili inataka iwe sorted out na BBI inamaliza hiyo kitu.
Chetu cha muhimu ni kuhakikisha kwamba Wakenya wanaishi kwa amani na kwamba tuna nchi ambayo tunaweza kujivunia sisi sote.
Kina Musalia wakuje, Kalonzo wakuje, wasaidie bwana Prime Minister Raila. Huyu mzee ameumia jamani, hii miaka yote, eh? So mpatie hata hii miaka 5.
Hata hivyo, viongozi hao walimsuta Naibu Rais William Ruto kwa kuwapotosha Wakenya, wakidai kuwa baadhi ya mambo aliyokuwa akiyapinga katika ripoti ya BBI bado yapo.
Sasa leo ndio wamekubali ati hivyo vitu ni vitu vizuri. Tulipokuwa kule Bomas, jamaa kaamka anajaribu kutulecture hapo. Sisi wenyewe ndio wenye kuandika hii document bwana, utatufunza sheria gani?
Na tumeshukuru sana, amesema anataka kusupport. Sasa tunataka kumwona akienda akiweka saini, lete watu wote watangatanga waweke saini ili hii Kenya yetu tuweze kwenda mbele.
Wakati mnakatiana na msichana mumependana, siku ya kwanza akikwambia anakuja kejani, ye bora amekuja bwana, ameingia ndani ya nyumba, we mwenyewe ushafunga mlango. Hata akikwambia hata kalia kitanda ati atakaa kwa kiti, hiyo ni shauri yake, si yako ndani. Sasa hawa jamaa wamekuja juzi hawa, sisi hatuna shida nao.
Sisi hatuhitaji kuwa na document ambayo iko na upinzani, lakini hakuna mchezo ambao unakuanga mzuri wakati kuna upinzani, kwa sababu sasa mkienda uwanjani mpate kwamba mko na timu moja, mtacheza kweli mpira?
Naibu Rais William Ruto ameonekana kuunga mkono ripoti hiyo, akisema mengi ya malalamishi yake yameangaziwa. Huko Bungoma, Gavana Wycliffe Wangamati na mwenzake wa Kakamega Wycliffe Oparanya walizindua zoezi hilo, huku Gavana Wangamati akishikilia kuwa wanakusudia kukusanya takriban saini 200,000. Viongozi hao wakichukua fursa hiyo kuwarai wakazi wa maeneo ya magharibi ya Kenya kuweka tofauti zao kando na kushirikiana ili kuimarisha maendeleo ya eneo hilo.
Watu wa Western hatuko pamoja, tukae pamoja, wabunge wote tuwe pamoja.
Na ndio sababu every time we meet here, we want to seek unity above division. We want to unite our people so that they live peacefully. Mluya kwa Msabaot, Msabaot kwa Mteso, ili tukae pamoja kwa hii kaunti kwa amani.
Kwa upande wake, Gavana wa Elgeyo Marakwet Alex Tolgos amewarai wanaopinga ripoti ya BBI kuikumbatia, kwani ripoti hiyo imeipa nguvu ugatuzi na kupeleka maendeleo kwa wananchi.
He bringing 35% of resources that will increase the allocation of Elgeyo Marakwet from 3.5 to 8.6. If that is being the enemy of the community, mimi niko tayari kuwa enemy ya community.
Gavana wa Laikipia Nderitu Muriithi kwa upande wake akisisitiza kuwa ripoti hiyo imeongeza mgao wa kaunti maradufu, huku akiwataka wakazi wa kaunti hiyo kuunga mkono mchakato wa kubadilisha katiba. Hata hivyo, wawakilishi wadi chini ya muungano wao wanasema wangali kukubaliana kuhusu msimamo wa pamoja.
So me, I'm supporting it because when it passes, the resources to, like now we are going to get 16,000 per Person, which is closer to what our brothers in Lamu are getting. Yeah.
So far, we have not reached a decision, and therefore I don't want to preempt anything, but definitely, when we speak, Governor, you will also stand and listen.
Katika kaunti ya Vihiga, Gavana Wilbur Ottichilo aliongoza uzinduzi wa kukusanya sahihi hizo, akisema anaunga mkono ripoti hiyo kutokana na kushirikishwa kwa matakwa ya wakazi wa Magharibi, jambo lililoungwa mkono na mbunge wa Emuhaya Omboko Milemba.
Usiseme unataka uone mtu mmoja peke yake ndio kiongozi. Democracy is about people and its family structures.
Chama cha TSP kinachoongozwa na aliyekuwa waziri Mwangi Kiunjuri, hata hivyo, kimeonekana kubadili msimamo wa hapo awali kupinga ripoti hiyo.
We promised Kenyans that we are going to read the document, we are going to inform our supporters, we are going to educate them, and we are going to engage them.
Mbunge wa Kibra Imran Okoth amesisitiza kuwa mchakato wa kubadilisha katiba unapaswa kufanywa kwa haraka ili kushughulikia mahitaji mengine ya Wakenya.
Hii shughuli iweze kufanyika kwa haraka na tuende kwa mambo mengine. Hatuwezi baki katika mambo moja ya BBI, BBI kila mwaka. Mambo Wakenya wanataka mambo mengi. Sasa hivi wameathirika na corona. Tunataka tuone vipi wanaweza saidika kiuchumi na vile vile kimaendeleo.
Shughuli hiyo inatarajiwa kukamilika wiki ijayo, huku zaidi ya saini milioni 4 zikitarajiwa kukusanywa. Musa Salah, TV47.